Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama we mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kufanya kwa wale ambao wanasumbuliwa kuhusu ndoa, wale ambao wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini bado mpenzi aliyokuwa naye anamsumbua kuhusu ndoa. Kuna wengine pia wanasumbuliwa kuhusu ile kurudisha upendo, yani mtu unampenda lakini yeye ambaye unampenda haonyeshi upendo kama wewe ambavyo unavyompenda. Kwa hiyo ukitumia njia hii itakusaidia sana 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 kuweza kumdhibiti mpenzi wako kuwa karibu na wewe, kuwa kitu kimoja, na kila wakati na kila muda awe anakuwaza wewe na kufikiria wewe. Kwanza kabisa nitatafuta karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa chochote. Pili, nitatafuta karafuu kama unavyoziona hapo, hizo ni karafuu kama ulikuwa uzijui. Zinafanya kazi sana hizi karafuu, sio pekee katika kumuita mpenzi, pia inafanya kazi katika kusafisha nyota yako. Pia tutatumia mdarasini. Mdarasini ni mzuri sana pia katika kusafisha nyota na katika kurekebisha mapenzi. Pia nitatumia asali. Kama jinsi asali ilivyokuwa tamu, hata wewe kuanzia sasa hivi ni mtamu kuzidi asali. Kama asali ni shubili, basi wewe utakuwa shubili, lakini kama sio shubili, wewe ni mtamu. Pia nitatumia marashi yanaitwa marashi ya misk, au pia kama utakosa marashi ya misk, utatumia marashi yoyote uliokuwa nayo nyumbani kwako. Jinsi ya kufanya na jinsi ya kutengeneza: chukua karatasi yako kama hiyo hapo hapo ya kwangu unaiona katika video yangu, ikate katika vipande viwili. Nadhani unaona jinsi nilivyokata katika vipande viwili. Ukimaliza kukata katika vipande viwili, chukua karatasi yako ya kwanza ambayo kipande cha kwanza namaanisha, na uandike jina la kwako, jina la mzazi wako, pia jina la babako, la babu yako, kama jinsi unavyoona hapo katika video hii. Hivyo basi itatakiwa uandike jina lako mara tatu kabisa. Kwa utaandika mara kwanza, mfano unaitwa Gaga, utaandika Gaga, utaandika mara pili Gaga, na utaandika mara tatu Gaga. Kwa hiyo itakuwa jumla mara tatu. Ngoja nikuonyeshe jinsi mimi nilivyoandika katika karatasi yangu. Nadhani utakuwa unaona, japo kuna mwanga, lakini unaona kidogo jinsi nilivyoandika majina yangu. Alafu ukimaliza hapo, utachukua karatasi yako nyingine ambayo ile plain kabisa ilobakia, uliokata kile kipande cha pili kilichobaki, na utaandika jina la mpenzi wako, baba yake, na kama utakuwa unajua jina la mama yake ni vizuri ukaandika, au ukaandika tarehe yake ya kuzaliwa, mwezi pamoja na mwaka, kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu jinsi nilivyoandika. Ukimaliza hapo, utaandika chini katika karatasi yako vile wewe wataka. Utaandika, nataka unipende tuwe pamoja, nataka unipende tuwe pamoja, nataka unipende tuwe pamoja. Lakini hakikisha unaandika mara tatu. Ukishamaliza kuandika hivyo kama nilivyokuonyesha hapo katika karatasi zangu zote mbili nilivyoandika, nitaenda kuchukua miski yangu kama unavyoiona hapo katika video. Hakikisha iwe miski nyeupe. Utaweka katika kila kona ya karatasi yako, yani kona zote nne za karatasi yako. Karatasi na kona nne, kwa utaweka katika kila pembe ya karatasi yako. Ukimaliza hapo, utachukua kidole chako kile cha kwanza, alafu cha pili, alafu utashika kama jinsi unavyoona hivyo, na utaanza kusambaza yale mafuta pande zote, yani asiingie katikati, lakini utasambaza katika engo zote ya karatasi yako ukiwa unazunguka karatasi, lakini huku ukiwa una spell, yani unaongea vile wewe wataka.
Utasema nimekuwa marashi na nukia, na kila mtu anayetumia marashi basi mtu fulani anapata habari, basi na mimi fulani fulani apate habari. Lakini huku unaendelea kusambaza ile mafuta kuzunguka majina yako yote. Una majina yako yatakuwa katikati ya ile karatasi yako, na wewe utaendelea kupaka marashi yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yako, jinsi nilivyopaka. Nadhani utakuwa unaona, japo mwanga una asili, lakini utakuwa unaona japo kidogo. Utaishika karatasi yako kama hivyo nilivyoshika mimi, na utaanza kuongea tena vile wewe wataka. Ukimaliza hapo utachukua asali, asali pure kabisa, asali ya nyuki wakubwa. Utashika kwa kutumia kile kile kidole ambacho ulipakia marashi. Utashika asali yako vizuri kabisa, yani kidogo size ambayo unataka wewe, na utaanza kusiliba katika karatasi yako katikati kwenye yale majina lako lile utaanza kusiliba, lakini huku unaongea utasema kama asali ilivyokuwa tamu basi na mimi fulani fulani. Utajitaja jina lako mara tatu. Kwanza sasa hivi nimekuwa mtamu, nipendwe kama inavyopendwa asali, nisikilizwe kama vile inavyosikilizwa asali na nyuki, basi na mimi niwe hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa huku unaendelea kupaka. Mimi nimeongea kifupi, ila wewe unaweza kuongea mengi zaidi ambayo uko nayo moyoni mwako, huku ukiendelea kusiriba asali yako. Ukimaliza hapo, ushapaka asali yako katikati, utachukua karatasi yako uliyopaka asali na utaunganisha karatasi ambayo uliandika jina la bebi wako vizuri kabisa, kama jinsi unavyoona huku unasema tumekuwa kitu kimoja kuanzia sasa hivi, unisikilize, unijali, unipende. Kila kitu ambacho nataka wewe utakuwa unaongea. Nadhani utakuwa unaona kwenye picha yangu jinsi karatasi yangu ilivyoshikana kabisa. Kwa hiyo nyinyi kwa sasa hivi mmekuwa kitu kimoja. Hakikisha unaongea vyote ambavyo wewe unataka, ni kitu gani ambacho nakitaka. Angalia karatasi yangu ilivyokamatana vizuri kabisa. Nadhani utakuwa unaona ilivyokamatana na kuonyesha ili ujue kuanzia sasa hivi utasema tumekuwa kitu kimoja, na unipende, unijali, uniheshimu. Na kama unataka kuhusu kuolewa hapo pia unaweza ukaongea, au kuoa utasema hapo. Ukimaliza hapo utachukua kikopo chako ambacho kina mfuniko. Unaweza ukatumia kikopo cha glass au ukatumia kikopo kama cha kwangu hapo unavyokiona. Utaingiza karatasi yako hivyo hivyo ilivyo katika kikopo chako mpaka mwisho kabisa wa kikopo chako. Ukimaliza hapo kuweka hivyo vizuri kabisa katika kikopo chako, hakikisha unaisiliba vizuri ili igande kabisa katika kikopo chako, isitoke kwa nje, yani isiwe inacheza cheza kule chini. Nadhani umeona jinsi nilivyoweka hapo katika video yangu. Kishamaliza hapo sasa tutatafuta unga ambao mimi nitatumia unga wa sembe, na we lazima utumie unga wa sembe, ni mzuri sana. Utaweka unga wako wa sembe katika karatasi yako kwa kutumia mkono wako, na huku ukiwa unaongea vile wewe wataka, huku ukiwa unajaribu kuziba ile karatasi yako kwa kutumia ule unga wako taratibu, na usisahau kuwa unaongea. Ngoja niwaonyeshe jinsi ilivyokuwa. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kama unavyoona hapo katika video yangu. Ukimaliza hapo sasa kufanya hiyo, utachukua mdalasini, ambao mdalasini tutapima kijiko kimoja tu peke yake kinafaa. Utasema kabisa mdalasini, kama vile mdalasini unavyopikwa katika chai, basi nyumba nzima inapata habari. Basi na wewe mpenzi wangu utamtaja jina lake mara tatu. Utasema upate habari kwa kitu ambacho nakitaka, nataka tupendane, tushirikiane. Vyote ambavyo wewe unataka utakuwa unaongea kutumia ule mdalasini wako, huku ukijaribu kuweka katika kikopo chako. Hakikisha unaziba vizuri kabisa kwa kutumia mdalasini wako. Ukimaliza hapo sasa kuziba vizuri, tutachukua karafuu.
Hakikisha karafuu utakazochukua, utachukua karafuu 5. Alafu sasa kila karafuu moja utakuwa unairusha mwisho kabisa wa kikopo chako, yani kwa ndani mwisho unairusha ya kwanza, ya pili katika engo zote, jumla utaweka katika engo 4. Alafu karafuu moja ambayo itabakia utaweka katikati ya kikopo chako. Jamani, usisahau kuongea, hiyo ni muhimu sana. Kila utakachofanya usisahau kuongea. Ukimaliza hapo utafunga vizuri kabisa kikopo chako kwa kutumia mfuniko uliokuwa nao. Ukimaliza hapo utashika kikopo chako kama jinsi ninavyoshika na utaanza tena kuongea. Utamtaja jina lake mpenzi wako, alafu utajitaja jina lako, utaongea vile wataka. Unataka asikuzungushe kuhusu ndoa, unataka akupende, unataka akujali, muwe kitu kimoja, mpendane kwa pamoja, mshirikiane na kila kitu awe anakushirikisha. Pia uongee vile wataka. Hakikisha usahau kitu hata kimoja ukafanya alafu ukaacha baadaye ukarudia. Hiyo haifai. Ukifanya mara moja manake umefanya. Ukimaliza hapo utaenda ndani kwako na iko kikopo chako ulichokuwa nacho sasa. Utachukua kile kikopo chako na utaenda kukiweka sehemu. Kwa mfano pembeni mtu asikione, unaweza kusema ambako kuna giza giza kidogo ukakiweka hivi pembeni yako. Na hicho kikopo utakiweka kwa muda usiopungua siku 7 peke yake. Alafu ukimaliza hapo utaenda utakitoa. Pia katika hii dawa kabla hujaenda kukitupa utaongea tena na utaenda kutupa. Hii dawa inatumika siku ya Jumatano peke yake. Utafanya siku ya Jumatano peke yake, usifanye siku nyingine, na utafanya mara moja. Na hakikisha haumfanyii watu wawili kwa wakati mmoja. Ukimfanyia mtu mmoja ndio huyo huyo ambao unamfanyia na haurudii tena kuifanya. Hakikisha pia huyo unayemfanyia hajaoa wala hajaolewa, kwa sababu itageuka. Itakuwa kama unamfanyia yule. Alafu hakikisha kuwa ukiwa unafanya hizo siku ya Jumatano, muda usizidi saa 12 jioni. Maana ikishazidi saa 12 jioni itakuwa ni siku nyingine tena hiyo. Katika kwenda kuimwaga nje, utaimwaga sehemu ambako pazuri kwenye garden, utaenda kuiacha na kuimwaga kule, kwa hiyo itakusaidia sana. Kama dawa yako imefanya kazi pia utamwaga, na kama dawa yako hii haijafanya kazi, tafadhali anza kwanza kusafisha nyota yako kwa kutumia tiba mbadala ambazo uko nazo, au unaweza kumuona mtaalamu yoyote ambaye unamjua ili aweze kukupatia tiba mbadala kabla haujatumia dawa zako zingine za kuweza kudhibiti mapenzi yako kwa mpenzi wako. Kwa hiyo itakusaidia sana kuweza kuimarisha, kujenga na kulinda penzi lako ukiwa na mpenzi wako. Hivyo kama bado hujasubscribe, subscribe, like, comment na wapenda. Bye bye.